Kuyatunza mazingira ni wajibu wa kila Mtanzania, tena bila kufosiwa. Majumbani tunakoishi wenyewe tuelimishane kuhifadhi mazingira. Vyanzo vya maji tuvilinde na kuviheshimu, tuvitunze, tuvipende, hivyo ni vitu muhimu. Na baharini tusiende kutupa takataka, tuwache samaki waringe, nyumba yao ya maisha. Wavuvi pia mjifunze kuacha uvuvi haramu, mabomu ya nini kwenye maji kama na vijana Vietnam.
Hivi kaka, bado tu hatujafika?
Hamna, tumeshafika, usijali sawa. Alafu niwaondoe hofu. Kijiji chetu kiko karibu na hifadhi, kwa hiyo mtaona wanyama, mtaona ndege, kwa hiyo msiogope sawa. Kuna ndege wazuri, kuna wanyama, kwa hiyo naomba msiogope sawa. Aya, ondokeni.
Kaka, nani lini lile?
Yule pale ni chui yule, umeona? Yule pale kaka juu ya mti, yule ni chui yule. Umeona? Nyie msijali, tawaona tu na wengine. Ndege wazuri.
Kaka, na ile kule aloka kama binadamu.
Yule ni sokwe. Unamwona yule pale? Yule ni sokwe. Afu yuko na watoto wake. Si mnaona wengine wale pale? Umeona? Wengine wanaruka wale kule. Yaani yule ndo mama yule. Wako na watoto wake yule pale. Sawa. Usiogope sasa. Sisi tumeshawazoea. Umemwona simba? Simba yule pale. Msiogope, msiogope. Simba yule pale, umemwona? Ah, nyie msiogope. So amna msiona. Umemwona simba? Umemwona? Umemwona? Yule ni simba yule, msiogope, sawa? Msiogope, njoo sasa. Ah. Umemwona yule pale? Yule simba. Umemwona anaenda yule? Umemwona? Nitawazoea tu, msijali. Nitawazoea, sawa? Tazama mto ule pale. Ule mto ndo unatoa maji kule juu unapeleka hifadhini. Umeona? Afu hao mengine ndo tuna umegawanyika mara mbili. Hao mengine ndo tunatumia wanakijiji wetu kule. Umeona? Kwa hakika tunatunza mazingira vizuri. Angalia uoto wa asili. Wanyama asubuhi unawakuta wako pale. Umeona?
Kaka. Hakika mnatunza sana mazingira, yanavutia sana.
Kutunza mazingira ni wajibu wetu sisi. Tutunze mazingira ili tuishi kijanja.
Mazingira mazuri sana yanavutia, pia na hewa safi inavutia. Hongereni kwa kutunza mazingira.
Kuyatunza mazingira ni wajibu wa kila Mtanzania, tena bila kufosiwa.
Majumbani tunakoishi wenyewe tuelimishane kuhifadhi mazingira. Vyanzo vya maji tuvilinde na kuviheshimu, tuvitunze, tuvipende, hivyo ni vitu muhimu. Na baharini tusiende kutupa takataka, tuwache samaki waringe, nyumba yao ya maisha.
Kata, kata. Yaani hili pori zima lazima liishe leo.
Yaani leo hapa.
Eh. Kaza kiuno.
Bosi. Bosi karibu.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Asante.
Mambo Salama, shikamoo.
vipi bwana Rwekaza? Marahaba. Naona uko na kijana wako.
Tupo tunapambana bosi.
Vipi, hamjamaliza?
Bado hatujamaliza, tunakomaa.
Nasubiri nini? Wateja huku wananisumbua. Na dili mpya limekuja.
Ndio.
Gunia 68 zinahitajika.
Wewe.
Fanya kazi. Na sasa hivi nakupa hela yako. Si 20,000 ndo unanidai? Sasa unataka ni gani ya chai? Maliza, utakunywa chai, utakunywa bia, kila kitu. Fanya hivyo, kuna dili mpya limekuja. Fanya haraka.
Sawa, wakora.
Haya.
Asante, sawa.
Nini ndo wako nani?
Asante, asante. Okay. Sasa nani? Najua, yani bosi wewe nipe wiki moja. Wewe kila kitu kinaisha.
Basi fanya kazi.
Asante.
Koma, koma, koma.
Yani?
Yani ndio pesa ni hivi. Hiyo pesa tuiache bure. Umeona? Yani huu mzigo ndio tupeleke hata kesho. Alafu nani hii pori ikiisha ili tunahamia pori la pili.
Yani wewe usijali. Yani hapa hii hela hakuna kuacha.
Wajukuu zangu, kwa nini mnaharibu mazingira? Hawa viumbe wataishi wapi?
Hivyo mzee, hayakuhusu. Na hizo ndege unazosemea wewe zitaishi kwako.
Hebu subiri kwanza, uwe mzee, labda nikusualike. Hivi wewe mzee una akili timamu kweli wewe? Kwanza unavyozungumza hivyo, unafikiri hapa serikali imepanda mti? Huu mti umeota wenyewe na miti inaota yenyewe, umeona? Yaani kwa hiyo huwezi ukatuambia kitu chochote mzee. Kwa hiyo ndo haya yanakuja yanatoroga.
Si ndio ulishangia. Hivyo mzee, nikuulize kitu. Hivyo uzee wako wewe umeshakata miti mara ngapi?
Mimi naenda kuripoti kwa mwenyekiti hili swala. Yaani ndio mnafyeka tu, mnakata miti.
Ndio yanakuja yanaturoga hapa. Toka hapa wewe, kiteme. Kwa na mambo. Ya.
Yaani wazee wengine sijui hapa ni wachawi hapa kijijini.
Ya. Weka mti, weka mti.
Niacheni kukata, acheni kukata miti. Mnaharibu mazingira.
Hivi kwanza nyie mmetokea wapi nyie? Wanafiki babanza, wanafiki wameanza.
Kwa tusikate hii miti inakuhusu? Inakuhusu? Mjibu, nebahusu egie miti?
Ndiyo, hata Mr. T alitufundisha shule, ukataji wa miti unasababisha ukame na kutokunyesha mvua.
Hivyo unalielewa hili?
Mimi siwaelewi.
Ndiyo, huu msitu wa serikali. Serikali ya Tanzania imepiga vita ukataji wa miti.
Hivi nyie watoto, hiyo serikali ni nini? Hiyo serikali imepanda hii miti? Hii miti imejiotea yenyewe. Umesikia? Serikali haina mamlaka yoyote kwenye hii miti.
Ngoja, subiri. Hivi nyie ndo kama kwenu huko mna maisha mazuri. Sisi bado tunazidi kupambana. Hii miti imejiotesha yenyewe, msitu umekaa wenyewe. Kwa hiyo mtuache tu, sisi tupambane, tuzidi kutumia mkaa, tunatumia kupikia kuni. Kwa mnavyoongea hivyo sisi hayatuhusu.
Ila ni kweli bro, tambua mnakosea. Sisi tunatunza mazingira afu nyie mnakata miti.
Tokeni hapa. Mbavu, eh?
Tunakuwaripoti.
Genda mtoije inaenda mkastaki. Toka hapo na ukitebe viguru hivyo. Kuja yanatuambia, hebu kaka toka.
Ajua watu wengine sijui wakoje. Yaani watu wanaingia tu mambo ya watu.
Ah, mama.
Na uvisugue vitakate.
Hodi.
Karibu.
Mama, sasa hizi mama.
Salama, kwema.
Kwema za hapa?
Nzuri, za huko?
Salama, salama. Nimemkuta mwenyekiti?
Mwenyekiti umemkuta, bado amepumzika ndani. Karibu tupo.
Asante.
Jahazi.
Na?
Njoo mletee mgeni kiti. Wahi basi na wewe. Karibu baba.
Asante sana.
Za huko?
Salama.
Za siku?
Nzuri kabisa.
Upo?
Asante sana.
Karibu baba.
Asante.
Karibu.
Karibu kiti.
Na Dula.
Naam.
Karibu baba.
Mwenyekiti, shikamoo.
Asante sana.
Za hapa mwenyekiti?
Nzuri, habari za huko?
Salama kabisa.
Umetukumbuka leo.
Mimi nimekuja kukuletea malalamiko.
Ndio. Na malalamiko?
Ndio.
Yapi hayo tena?
Nimepita pita zangu, nimepita msituni mle, wakina Lekwaza na Luta wanakata ile miti.
Ule Lwekaza nishamzuia lile eneo.
Wewe na wewe osha vyombo.
Lile eneo tulishapiga marufuku kukata miti, maana pale kuna vyanzo vya maji. Ni kweli anafanya hivyo? Yaani mimi nimechoka sasa. Lalamiko lako ninalipokea. Kesho namuita ofisini asubuhi aje ajibu hizi tuhuma zake. Kwa nini anaendelea kukata ule msitu pale? Kwa kweli mimi huyu bwana ananikera. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana. Kesho namuita asubuhi. Namuita asubuhi.
Hamna shida mwenyekiti.
Sawa.
Mimi nikutakie majukumu mema, tukutakie jioni njema.
Yaani ni hivi, kesho asubuhi saa 2 leo naandikia barua nawaita ofisini, nitalifanyia kazi.
Hamna shida.
Niamini.
Hamna shida.
Haya bwana, mimi nikutakie siku njema.
Asante.
Nilikuwa na kazi humu ndani namalizia malizia hapa kidogo.
Hamna shida.
Karibu sana Dula.
Asante mama, mimi naenda.
Unaenda baba? Karibu tena.
Asante, tunaona siku nyingine.
Haya baba.
Haya, asante.
Kuyatunza mazingira ni wajibu wa kila Mtanzania, tena bila kufosiwa. Majumbani tunakoishi.
Mwita! We mwanaume! We Mwita! Huna hata haya. Yaani nilishakwambia chimba choo mume wangu jamani, mbona unakuwa hivyo kidogo niumwe mimi na chatu. Yaani
Acha dharau.
Nadharau nini? Si nimeshakwambia.
Hivi nani mwanaume humu ndani?
Ni wewe.
Sasa mbona unakuwa unakoromea koromea uko kukunya huko kuna shida?
Wewe unajua kabisa huko kama kuna chatu, kuna wadudu mbalimbali.
Acha dharau huko. Wote wanaokunya huko ni wana matatizo. Kukunya ni kawaida, nenda ukanye huko huko.
Nikishika na wanakijiji.
Wanakijiji, acha dharau unajua.
Kwa nini wewe kwa nini hutaki kuchimba choo? Mwanaume gani wewe hutaki kuchimba choo? Alafu hamna, nikaoge huko.
Afu acha dharau, acha pita ndani.
Mimi nimechoka haya maisha.
Unajua unaacha dharau. Toka ndani. Sogea ndani. Mama Saidi, Mama Saidi, Mama Saidi. Wewe Mama Saidi, Mama Saidi.
Mimi
Mama Saidi, nishakwambia wewe unaturudia, usio unanipandishia hasira kabisa.
Haina shida.
Ndio unakwambia nini unakwambia sherehe. Unajua unadharau kabisa.
Lakini mimi sinakwambia, kwani mimi kukwambia nimefanya makosa?
Endelea sasa na tabia yako. Nitakuua humu ndani.
Ni bora niondoke, nimechoka.
Eh?
Nimefanyaje?
Nimeshakwambia tabia gani wewe unakuwa nayo?
Sasa kwa hiyo mimi nisikwambie.
Si unakunya huko huko.
Nakunya huko huko, nakunya nini wewe? Ni vizuri kwani unavyoenda na kunya kwenye wakina vijiji wakinipata. Nini? Nangu nini?
Ah, na kaa huko.
Nangu umefanyaje tena nini?
Ah, niache. Ha.
Umefanyaje?
Hamna, niache. Niache bana.
Niambie umefanyaje?
Subiri nije. Kaa humo humo ndani.
Haya.
Kuyatunza mazingira ni wajibu wa kila Mtanzania, tena bila kufosiwa. Majumbani tunakoishi wenyewe tuelimishane kuhifadhi mazingira.
Ameenda wapi tena huyu jamaa? Kimwambia achimbe choo hataki, atajijua mwenyewe.
Damu piga hatua tukiungana kuyatunza mazingira, afya zetu ziwe salama salimini. Hatua baba na mama, wazee kwa vijana, tuhifadhi mazingira muhimu sana. Kubali, kubali nchi yetu Tanzania, kubali, kubali mazingira yawe machafu, kubali, kubali nchi yetu Tanzania, kubali, kubali mazingira yawe machafu. Mimi nikulinde wewe na wewe unifunze mimi, maofisini na barabarani, mitaani na mashuleni, makopo ya maji yenyewe.
Mama Saidi chui! Mama Saidi chui! Mama Saidi! Mama Saidi chui! Sasa hapa ili nije nipafaidi nichome mkaa mzuri, bosa afaidi na yeye na mimi nifaidi hela. Takiwa yeye utaya. Haya mamiba miba humu, najua hii mimiba hii humu kuna nyoka nyingi sana humu. Dawa ya nyoka nichome moto, nikishamaliza tu naanza kukata hii miti ilivyo mizuri, ndo nitapata mkaa. Che, che, hapa hivi. Taenda hadi na kule pote huko, yani lazima nitachoma, nitamaliza. Alafu nikishamaliza nimwambie bosi, bosi hapa tayari. Najua ili na mimi nije angalau nipate hela niwe tajiri. Takiwa niwe na yani hii miti yote hii nitamaliza yote hii, nifyeke huko pote. Ngoja kesho. Kesho nije nimpigie simu bosi. Nikishamaliza, nikishachoma moto pakawa na uwazi. Jioni pakishapoa hivi. Yani lazima leo nitafaidi leo. Nganze ntame. Nikae kwanza hapa, afu ndo nije ni enjoy vizuri. Najua ili vimiti hivi vina Vinaleta vitu vya taba taba. Yaani pote inatakiwa nichome haya majani yote haya, nikishamaliza kesho nakuta pameshakauka vizuri, au hata jioni nikisharudi nimpigie bosi simu, bwana, omukara gwawe tayari. Egunia 15, 15 zindemi haziwezi zikanishinda wewe. Mimi ni mwanaume, ndugire Bukoba upambana, nimetoka BK kuja kupambana huku wewe. Sasa leo ngoja nifanye maelekezo. Mwita ameniroga nini? Nimemuongelea kuwa anakunywa huku, mbona sigara yangu ibaki? Naam, naam, naam. Sasa leo hii kazi nitakayoifanya hapa lazima bosi atafaidi hapa. Takiwa hapa pote nipachome, kishamaliza. Yaani hizi nyoka nyoka ambazo zinakuwa zinazurura zurura humu ndo waga zinaletaga shida, nitazichoma zote. Haya mavi wakina Mwita wanakunya kunya humu, sasa pote patakuwa wazi. Ikiwezekana wakachimbe vyoo kwao, hawana mashamba. Pumbavu yo. Ila haka kataba bwana. Sasa ngoja. Huko navuta huko, nakusanya majani ili niweze kuchoma vizuri. Hivi vitosha. Hivi vinatosha. Kiberiti changu nimeweka wapi? Kasigara karagara. Nikuzime kwanza we sigara. Kaa kushoto. Hapa naanza kazi, naanza kazi. Yaani nkashoma n'ebirato byashoma. Nkoikuija mjini okamanya Oruswahili nopasha okore emirimo opate ihera. Ili mpate ihera, natumia akili. Omuliro kagutakwaka, mbona huwaki moto? Waka. Basi. Waka, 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 nipate hela, waka, nipate hela, waka, nipate hela. Waka, nipate hela. Sasa hapa mbona moto unazidi sasa? Yo, mwenyewe, mwije mnisaidie. Mama we, yo, wewe. Mbona sijui, yo, sijui nipite wapi. Sijui naweka, yani inatakiwa nikimbie. Moto, moto, moto.
Wanakijiji wote wanategemea maji haya na chanzo ni hapa. Sasa kila siku sasa yule mama mkwe ananenepa, ajui ananenepea nini, ajui mimi nakunyaga humu, kama ni kukojoa nakojoa. Sasa wanasemaga maji yana sukari, maji yana kichumvi chumvi, wanashindwa kujielewa, hawajui kwamba ile waga ni sinyoroyana. Sasa mwendo ni ule ule, hapa hakuna mtu, niendelee kushusha vitu. Kwanza nianze kunao, ndio sheria ya kwanza. Lazima nioge, lazima nioge. Wewe, lazima nioge.
Kijiji hoye, endelea kunenepa kijiji. Mama Saidi wewe, unavyonimaliza tu yani hapo. Ila waga japo na kamdomo. Waga japo na kamdomo. Waga una.
Kuyatunza mazingira ni wajibu wa kila Mtanzania, tena bila kufosiwa. Majumbani tunakoishi wenyewe tuelimishane kuhifadhi.
Shoga yangu bado unanikwangua, bado unaniumiza.
Yaani huyu ana kichwani
mama
Na tulikwangua unanisuka nisuke.
Wewe unaikwangua hii kichwa bomu.
Mkutano! Mwenyekiti wa kijiji cha Nkone anapenda kuwatangazia kesho kutakuwa na mkutano kwa wananchi wote, mnakaribishwa muweze kufika majirani saa 8 mchana. Mkutano! Kesho kutakuwa na mkutano kwa wananchi wote, mnakaribishwa. Mwenyekiti anawakaribisha.
Sipendi mimi kabisa hizo dharau, sipendi. Haya, ila na wewe mama unachofanya sio tabia nzuri.
Mimi
shoga yangu ndo
Sikilizeni. Kuna hilo tangazo limepita na tumelisikia kabisa, ni tangazo la kijiji, na kitu wanachokiongelea navyosikia kwamba mwenyekiti kakubali matambiko. Ndio hilo. Mimi sikubaliani na hicho kitu. Na kwa hiyo kabisa siko tayari. Mimi nimeshamwambia mchungaji na hapa nilipo nitamfuata aje afanye maombi katika kijiji hiki. Mpo tutatambika mpaka lini? Ushirikina jamani, tuacheni.
Jamani, mimi ninavyoona tumuombeni tu Mungu, tutunze mazingira, mwisho siku mvua zitanyesha tu dada yangu.
Wewe umekosa la kusema nyo.
Nyo
Wewe. Hivyo wewe Mungu unamjua wewe? Wewe Mungu toka umemwomba huko mbinguni mpaka sasa hivi malaika hajafika.
Sasa dada, nilichokosea nini?
Mkutano! Mwenyekiti wa kijiji cha Nkone anapenda kuwatangazia kesho atakuwa na mkutano kwa wananchi wote, mnakaribishwa saa 8 mweze kufika kwenye sehemu ya mkutano.
Kuyatunza mazingira ni wajibu wa kila Mtanzania, tena bila kufosiwa. Majumbani tunakoishi wenyewe tuelimishane kuhifadhi mazingira.
Ndugu zangu wanakijiji, habari za jioni. Nzuri. Hamjambo huko nyumbani? Wananchi oye! Wananchi safi. Safi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana hapa jioni ya leo. Sawa jamani?
Ndio.
Leo tumekutana hapa tukiwa tuna ajenda kuu moja tu. Nadhani wote ni mashahidi, mnaona. Katika kijiji chetu sasa hivi mvua hazinyeshi. Misitu yote imekauka. Vyanzo vya maji vyote vimekauka. Mifugo inakufa ovyo jamani. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo nimeitisha hichi kikao mahususi ili niweze kuwasikiliza, mtoe maoni yenu. Maoni yenu hayo ndio tutakayoyafanyia kazi ili kunusuru kijiji chetu. Sawa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitakaa pale, nitaanza kusikiliza mmoja baada ya mwingine na nitaheshimu mawazo yake. Sawa jamani?
Ndio.
Tuone tunafanyaje ndugu zangu, sawa?
Sawa sawa.
Haya. Naanza na mikono. Ehe, wekaza hapo.
Wananchi oye! Wananchi safi.
Safi.
Mwenyekiti, kwa majina naitwa Rwekaza. Mwenyekiti, sasa hivi tuna changamoto moja, sawa?
Mvua inyeshe, maji hatuna, yamekauka, mito yote imekauka, sawa? Mimi nilichokuwa ninakuomba mwenyekiti, tuweke tambiko. Zamani mabibi na mababu walikuwa wanaweka tambiko, mvua si ilikuwa inanyesha mwenyekiti, we mwenyewe ni shahidi, si ndio? Safi, ya kwangu ni hayo mwenyekiti, si ndio? Tuweke tambiko, si ndio wananchi? Ndio. Ndio hivyo, mimi nimemaliza.
Asante, asante. Hapo dada.
Wananchi safi.
Safi, safi.
Mimi kwa jina naitwa Boke, mwenyekiti samahani. Mwenyekiti, mimi kwa mawazo yangu nilikuwa naona tumrejee Mungu wetu, tumuombe Mungu wetu ili mvua irejee tena inyeshe. Tuombe.
Unasema nini?
Mheshimu mawazo yake.
Nilikuwa naona mwenyekiti, tumrudie Muumba wetu, tumuombe ili mvua irejee.
Sawa, asante. Mwenye maoni mengine? Mama Saidi.
Kikao oye! Oye! Kwa majina naitwa Aisha. Mwenyekiti, mimi sijakubaliana na huyo dada hapo. Nataka niseme kitu kimoja, tumewasahau sana mababu zetu na mabibi zetu. Bora tu tungefanya tambiko. Maana babu na mabibi zetu wamenuna sana kwa sababu tumewasahau kwa muda sana.
Sawa sawa. Kweli kweli. Asante sana Mama Saidi. Asante kwa mawazo mazuri. Anayefuata? Hapo dada.
Wanakijiji, habari za jioni. Salama. Kwa majina yangu mimi naitwa Mama Jacqueline. Mimi nitakuwa tofauti kidogo na dada aliyetoka hapa, ila nitamuunga mkono dada Boke. Mimi kwa mawazo yangu ninaona ni bora tumrudie Mungu, tumuombe Mungu. Mbona kipindi kile cha kina Elia watu walikuwa wanaomba, wanamuomba Mungu na mvua zinanyesha? Unaonaje sisi na sisi mwenyekiti tukimwomba Mungu na mvua zitanyesha?
Hapana.
Mimi kama mimi nitajitolea kumleta mchungaji katika kijiji hiki. Yangu ni hayo tu mwenyekiti, asante.
Asante. Mwingine, mwingine, mwingine. Hapo mama.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, kwa jina naitwa Amesha. Mimi ni mwanakijiji. Mimi sioni haja ya hawa dada wanaosema eti tumrudie Mungu. Mimi naomba tufanye tambiko kwa sababu enzi za mababu tulikuwa tunafanya tambiko na kijiji kilikuwa kinaenda vizuri. Au sio wananchi wenzangu? Kweli mwenyekiti?
Safi.
Pale mwisho. Nataka nimtulie.
Hoye! Hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natangulia kusema kwamba mimi namuunga mkono yule dada aliyosema kwamba tufanye tambiko. Maana tangu miaka na miaka yonsi tulikuwa tunafanya matambiko. Sasa nashangaa leo huyu dada aliyeneneva hapa anatuambia habari za kumfuata Mungu. Kama ni Mungu na Mungu wake huko huko, hapa tambiko tu. Mwenyekiti, hapo nimemaliza mwenyekiti.
Sawa sawa. Asante. Mwingine mwenye maoni tofauti?
Hamna, imepita hiyo.
Kuna binti hapa, eh? Wewe?
Jamani dada zangu, tumuombe Mungu.
Jitambulishe jina.
Jamani, shikamoo dada zangu. Mwenyekiti, mimi ninachoomba tumrudieni Mungu, tutunze mazingira, mwisho siku mvua zitanyesha mwenyekiti. Mimi ombi langu ni hilo mwenyekiti.
Unasema nini wewe?
Asante. Wewe unayefuata hapo binti.
Mwenyekiti, mimi nilikuwa na ombi moja. Hapa hamna kufanya tambiko. Mazingira yetu tunayaharibu sisi wenyewe. Nimepita huko misituni nakuta watu wanakata miti na kuchoma mikaa na kuharibu vyanzo vya maji. Tukitunza mazingira vizuri, mvua zitanyesha, au sio wananchi?
Ndio mtoto.
Hayo ndio yangu mwenyekiti.
Asante sana mtoto. Asante sana mtoto, ana mawazo mazuri mtoto. Wangapi wanasema mfanye tambiko?
Mikono miwili juu.
Haya. Wangapi wanasema tumrudie Mungu?
Mwenyekiti, tunazidi wanne.
Okay, sawa. Sasa mawazo yenu mimi nimeyasikia, nitayafanyia kazi. Lakini mtambue kwamba mimi ni kiongozi, mimi ni mwenyekiti wa serikali, sifungamani kabisa na masuala hayo ya kishirikina. Sasa sijui nyie kwa upande wenu mnasemaje wananchi?
Mwenyekiti usiogope, mwenyekiti jiamini, tutakulinda.
Kweli.
Sawa.
Mtanilinda?
Hapo hapo mwenyekiti. Niko hapa baba. Hata kuna atakaye kusumbua. Sema baba.
Haya basi, asanteni. Huu mkutano wetu ninauahirisha kwa leo mpaka tutakapoitana kesho ili tuweze kupanga utaratibu mwingine. Sawa jamani?
Sawa sawa sawa.
Asanteni sana.
Kuyatunza mazingira ni wajibu wa kila Mtanzania, tena bila kufosiwa. Majumbani tunakoishi wenyewe tuelimishane kuhifadhi mazingira. Vyanzo vya maji tuvilinde.
Tawile.
Tawile.
Tawile. Tawile. Tunataka mvua, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tunataka mvua, si ndio?
Ndio.
Kijiji chetu kimeharibika kutokana na tabia tulizo nazo katika kijiji. Tumekusanyika hapa tufanye tambiko ili mvua zinyeshe, si ndio?
Ndio.
Mwenyekiti, sogea. Mwenyekiti.
Naam mganga.
Wewe ndio utaongoza, utakuwa mstari wa mbele hapa. Tuanze, amkeni. Tunataka mvua, tunataka mvua. Kumbuka. Tunataka mvua, tunataka mvua. Tunataka mvua, tunataka mvua. Tunataka mvua mizimu, tunataka mvua. Tunataka mvua, tunataka mvua. Tunataka mvua mizimu, tunataka mvua. Tunataka mvua, tunataka mvua. Tunataka mvua mizimu, tunataka mvua. Tunataka mvua, tunataka mvua. Tunataka mvua mizimu, tunataka mvua. Mama mwenyekiti.
Naam.
Sogea mbele. Sogea nyume nyume nyume. Wananchi wamekuja na hiyo sadaka.
Ndio.
Wamekuja nayo.
Tumeleta mganga.
Wakukabidhi.
Hii hapa.
Sawa. Mwenyekiti.
Naam.
Wewe ndio utaongoza hili tambiko. Ongea na mizimu. Uambie kilichotusibu mpaka tupo hapa kwenye hii tambiko.
Mizimu ya mababu na mabibi, mnaelewa wazi katika kijiji chetu kumekuwa na ukame wa mvua hazinyeshi. Kwa hiyo tunaomba kama kuna sehemu tumekosea mtusamehe. Tunatambua wazi kwamba mnapenda sadaka, tumewaletea kuku mnono, kondoo, maziwa na asali ili tuweze kufanya tambiko mvua iweze kunyesha. Kwa hiyo nawakabidhi sadaka hiyo.
Mvua zitanyesha, ondoeni shaka, maombi yetu yamekubaliwa. Tuendelee. Tunataka mvua, tunataka mvua. Mvua, mvua. Tunataka mvua. Tunataka mvua. Tunataka
mvua, mvua.
Jina lako litukuzwe.
Amen.
Ndugu zangu, tubuni, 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 maana ufalme wa mbingu karibu. Mnachokifanya ndugu zangu, mnapotea.
Mwenyekiti, haya mambo gani haya?
Wewe ndio mwenyekiti. Kinyume na nguvu zote za mashetani katika jina la Yesu. Wapendwa, Wapendwa,
ndio hivyo hivyo.
na wewe,
na wewe
kuweni kama nabii Elia alivyoomba, alivyokusanya manabii wote na akamwita Mungu wa mbinguni.
Amina.
Na jambo likatendeka. Ninaenda
Na nguvu zote za mashetani katika jina la Yesu.
Tunafanya hivi ili tupate mvua. Haya matambiko tunayofanya ni kwa ajili ya mvua. Bibi zetu na babu zetu walifanya hivi wakapata mvua.
Hapana. Neno la Mungu linasema hivi, ashupazaye shingo yake huvunjika ghafla.
Ghafla ya wapi? Mwenyekiti, haya mambo gani haya? Wewe si ndio mwenyekiti?
Kinyume na nguvu zote za mashetani. Navunja mipango yenu yote katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Mizimu, pepo zote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante. Asante Mungu.
Mganga.
Asante Mungu. Asante Mtakatifu.
Mganga.
Uliyekaa mahali palipoinuka. Anaenda kutenda sawa sawa na alivyopenda. Asante Yesu. Tie nafasi. Asante kwa kumkomboa kijana wako. Kondoo wako
Umekuwaje tena?
Ambaye yuko tayari kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake.
Kwa mganga unafanya nini?
Apige magoti. Magoti. Nami nitamkabidhi mkononi kwa.
Na wewe mwenyekiti? Na wewe?
Sasa kama
Wacheni.
Mwenyekiti kweli unanani kweli na wewe?
Na wewe
Nije kufanyeje? Nije kufanyeje? Siwezi kuja. Oa Justini, mambo gani hawa wanatufanyia?
Mwenyekiti.
Yaani wanatukoleza alafu mambo gani haya?
Wacheni, mwenyewe ametubu jamani.
Ametubu wapi? Na wewe utaniambia nini? Utaniambia nini? Hii kijiji tunajua ndio mambo yetu.
Kwa kweli, na mimi mwenyewe mwenyekiti.
Siwezi kufanya mambo gani hayo? Mambo gani hayo?
Mwenyekiti, njoo, njoo, njoo. Nani? Unafanya nini?
Kutubu. Siwezi kutubu, natubu nini?
Piga magoti.
Tupeni mvua.
Jamani, msiwe na mioyo migumu, mkubali kumpokea Yesu, kwani yeye ndo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Usiwe na moyo mgumu kama jiwe walilokataa waashi.
Kweli.
Ndugu zangu, piga magoti, uwe kati ya wana kondoo wa Bwana. Ndugu zangu, rudia sala hii. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mimi mja wako. Naja mbele zako. Mwanao.
Mimi mwanao.
Dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Mtakatifu, mtakatifu, nawaleta watoto wako mbele mikono yako Bwana, kaweze kuwabariki na kuwatendea yatakayo. Amina.
Amina, amina.
Mama.
Wanakijiji oye! Wanakijiji safi!
Safi!
Jamani, mimi mwenyekiti wenu mnisamehe. Na mimi nilikuwa ninaamini kwamba mizimu na matambiko yatatuletea mvua. Kumbe ni uongo.
Ni kweli kabisa.
Si mmemuona mganga wetu alivyoanguka hapa?
Huyu mganga hana lolote.
Kumbe tukimuomba Mungu, tukafunga, tukamlilia, mvua zitanyesha. Si ndio hivyo, mchungaji? Kwa hiyo na mimi kuanzia leo naamini kwamba matambiko hayaleti mvua, ila Mungu aliye juu anaweza kutushushia kila kitu tunachomuomba.
Kuyatunza mazingira ni wajibu wa kila Mtanzania, tena bila kufosiwa. Majumbani tunakoishi wenyewe tuelimishane kuhifadhi mazingira. Vyanzo vya maji tuvilinde na kuviheshimu, tuvitunze, tuvipende, hivyo ni vitu muhimu. Na baharini tusiende kutupa takataka, tuwache samaki waringe, nyumba yao ya maisha. Wavuvi pia mjifunze kuacha uvuvi haramu. Mabomu ya nini kwenye maji kama mna vita na Vietnam? Na viwandani chonde chonde, moshi huharibu mazingira, na maji taka vile vile si mazuri kwetu sie binadamu. Piga hatua tukiungana kuyatunza mazingira, afya zetu ziwe salama salimini. Hatua baba na mama, wazee kwa vijana, kuhifadhi mazingira muhimu sana. Kubali, usikubali, nchi yetu Tanzania, kubali, usikubali, mazingira yawe machafu, kubali, usikubali, nchi yetu Tanzania, kubali, usikubali, mazingira yawe machafu.
Tena bila kufosiwa. Majumbani tunakoishi wenyewe tuelimishane kuhifadhi mazingira. Vyanzo vya maji tuvilinde na kuviheshimu, tuvitunze, tuvipende,